Sijui kwa nini ninavyoendelea kuongea na wewe nasikia jina Neema.
Neema, Neema, Neema ni jina langu lingine.
Ah, okay.
Mi nilipewa Doris Neema, alafu huyo dadangu akapewa Eva Upendo. So Neema is name, my second name.
Ah, yes. Jina lako ambalo ulikuwa unatumia shule ulikuwa unaitwa nani?
Jina nilokuwa natumia mimi naitwa Doris,
Okay.
ila jina lingine ambalo lilikuwa linatumika nikiwa mdogo ambalo sio official sana ni Neema.
Ni basi kama lilivyo jina lako Neema,
Yes.
umejaa neema.
Yaani nasikia kusisimka jamani, hadi vinyolea vimesimama.
Hapo ndo kwanza kazi imeanza. Ukifika kanisani sasa ndo utaona nguvu ya Mungu inavyokufungua, inavyobadilisha maisha yako.
Amen, man of God.
Tokea nilivyokuwa nazungumza na kuhusu dada yako, nakumbuka nilisema neema iwe kwake.
Yes, uliniambia
Tokea pale nilianza kusikia hilo jina likinisumbua, Neema, Neema. Ah, nilikuwa Neema ni nani?
my second
Kumbe wewe ndio Neema.
ndiyo baba.
Mungu alikuwa ananiambia nimwambie Neema kama lilivyo jina lake Neema.
Amen. Amen.
Neema haitapungua kwenye maisha yake huyo Neema ambaye ni wewe.
Kwani kumbe hii dunia manabii wa kweli wapo?
Eh, yalawi,
Baba, ni nini hichi jamani? Mungu wangu anataka kuniambia.
yalawi. Kumbe manabii wa Mungu wapo eh? Kuna watu Waswahili wanasemaga msafara wa kenge na mamba hawakosekani. Msafara wa mamba na kenge hawakosekani, si ndio?
Umenitabiria kama unanijua na hii hapana.
Yaani kila mwenye kitu cha original kuna feki yake. Kwa hiyo usishangae mwanangu, ni siku yako tu ilifika, Mungu aongee na wewe.
Sijawahi eh, Alafu sijui mimi sijawahi kuwa macho mpaka muda huu, yaani sijawahi eti niwe macho sasa hivi. Alafu ulipokuwa unahubiri nimekaa tu, yani sielewi na kusikiliza.